Katika hotuba yake wakati wa hafla iliyoandaliwa na vikosi vya jeshi kumwenzi na kumwaga anapostaafu Jumanne wiki ijayo, Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa wanajeshi wote nchini kuendeleza ushirikiano mwema waliompa kwa serikali ijayo, wito unaoashiria nia yake ya kukabidhi mamlaka kwa serikali ijayo kwa mujibu wa sheria na kwa amani kama ambavyo amekuwa akikariri atafanya.
I ask that you remain steadfast and support the incoming administration, just like you have supported my administration and that of my predecessors.
Aidha, rais aliwapongeza wanajeshi hao kwa kuwa nguzo muhimu kwa usalama wa kitaifa uliotoa mazingira bora kwa maendeleo mbalimbali.
Investing in the capabilities of the security agenda and agencies was critical to my agenda. The modernized capabilities and the infrastructure setting up at strategic locations around the country ensured the security forces effectively undertook their constitutional mandate.
Katika mihula yake miwili uongozini kama rais na amiri jeshi mkuu, Rais Kenyatta aliwashirikisha wanajeshi pakubwa katika kuendesha miradi ya maendeleo, swala ambalo amelipigia upatu na kuwapongeza wanajeshi.
We cannot underscore the incredible role that you have had in rehabilitating key infrastructure across the country that had been once upon a time left dilapidated.
Rais pia amesisitiza umuhimu wa kuwapa wanawake nafasi katika shughuli za kuendesha taifa.
And indeed, in the last 10 years, my administration adopted initiatives that saw Kenya spring on the course of realizing gender equality. And indeed, today, we have two ladies with us, Ambassador Rachel Omamo, as well as Dr. Monica Juma, who at one stage or another were cabinet secretaries in the Ministry of Defense, while we also have our First Lady General Officer, Major General Fatuma Ahmed, and I believe that all of this is progress.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la ulinzi la Kenya, Jenerali Robert Kibochi, amepongeza juhudi za Rais Uhuru Kenyatta katika kuboresha jeshi miongoni mwa maendeleo mengine yaliyoshuhudiwa nchini chini ya uongozi wake.
It is true that as you retire, we'll be left with fond memories of Your Excellency's trust and confidence in this institution of the Kenya Defence Forces. Your Excellency, you must be proud as you relinquish command on Tuesday that you have left behind one of the finest military institutions in this continent.
Siku ya Jumanne wiki ijayo, Rais Kenyatta atamkabidhi Rais mteule William Ruto mamlaka na kustaafu rasmi. Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.